Na wakati tarehe ya mwisho ya tathmini ya malengo ya maendeleo ya milenia ikikaribia, nchi ya Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zimefanikiwa kutimiza lengo namba 4 linalolenga kupunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwa theluthi mbili. Pamoja na ongezeko kubwa la idadi ya watu, nchi hiyo imeweza kupunguza asilimia 39 ya vifo vya watoto. Bila shaka hii ni habari njema, lakini bado mapambano yanaendelea kama anavyotuarifu mwandishi wetu Tulanana Bohela.
Ni ishara ya uhai ndani ya wodi ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Wakiwa na siku chache tangu wazaliwe, watoto hawa hawafahamu kuhusu bahati yao. Miaka michache iliyopita, watoto kama hawa ingewezekana kuwa wangekuwa miongoni mwa maelfu ya watoto ambao wangepoteza maisha yao kabla ya kufikia umri wa mwezi mmoja. Magonjwa kama malaria pamoja na uduni wa vifaa vya kisasa ni baadhi ya sababu zilizosababisha kwa watoto wachanga kupoteza maisha yao. Lakini leo hii hali imebadilika. Tangu 2012, Tanzania imezuia vifo 140,000 vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Asilimia 40 ya vifo hivyo imetokana na ongezeko la miradi ya afya katika ngazi za chini. Fedha za matumizi ya afya zimeongezwa maradufu, ikimaanisha kuwa huduma za mama wajawazito pamoja na vifaa vya kisasa vimekuwa bora zaidi. Maafisa wa matibabu wanasema kuwa bado wana changamoto ya kina mama kujifungulia nyumbani badala ya kwenye vituo vya afya. Hata hivyo, kumekuwa na mwamko wa kina mama kujitokeza kuhudhuria zahanati kabla ya kujifungua.
Tumeona mwamko mkubwa sana tunaupata kwa wamama wajawazito, wanakuja kliniki mapema, kwa hiyo tumepata watu mapema na wameweza kuhudumiwa wakiwa na kama wana matatizo wanahudumiwa mapema. Vile vile ongezeko la vifaa, tumekuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vimeweza kutusaidia kuweza kugundua matatizo mapema na kumsaidia mtoto.
Hata hivyo, Tanzania bado inakabiliana na lengo namba 5 linaloangalia afya ya kina mama na uzazi wa mpango. Serikali inasema tayari ina mipango ya kuifanyia kazi baada ya mwaka 2015.
Mkakati huu unalenga yale maeneo ambayo hatukufanya vizuri kwenye mkakati wa kwanza ulioanza mwaka 2008 kuishia mwaka 2015, na kila mkakati ambao tumeuweka tumeufanyia tathmini ya fedha zitakazohitajika kutekeleza nchi nzima ili tuweze kupunguza vifo ambavyo vimekuwa viko juu.
Baada ya 2015, vipaumbele kwa Tanzania sasa vitalenga kufikia malengo ya uzazi wa mpango na pia kujaza mapengo yaliyosalia katika ubora wa huduma za afya kwa watoto wachanga hasa katika maeneo ya vijijini. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.